Dar es Salaam. Tanzania leo inaadhimisha miaka 61 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika, ambao kupatikana kwake kulihitimisha enzi ya ukoloni wa Uingereza mnamo Disemba 9 mwaka 1961. Tanganyika, ambayo mwaka mmoja baada ya uhuru ilitangazwa kwa jamhuri, ilijiunga na iliyokuwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar mwaka 1964 kuunda taifa jipya la Tanzania. Hii leo sherehe ambazo kwa kawaida hupamba maadhimisho ya siku ya uhuru zimefutwa baada ya rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kuamuru fedha zilizotengwa kwa ajili ya dhifa na maonyesho ya kijeshi zitumike kujenga mabweni ya shule za wasichana. Gharama zilizokuwa zimepangwa kutumika ni dola za Kimarekani 445,000. Uamuzi kama huo wa kuzifuta sherehe za uhuru uliwahi pia kuchukuliwa mwaka 2015 na baadaye mwaka 2020 chini ya utawala wa rais wa zamani wa nchi hiyo John Magufuli.